VISION 2030. Umesema Uhuru, Kibaki alifanya moja, Uhuru akifanya moja, anamefanya moja, lakini Bwana William Ruto ni kama anaunganisha zote. Hatukatai Bwana Spika, lakini Ruto, mimi nataka nikuambie wewe pia ungeiga ule mfano wa Kibaki, uige mfano wa Uhuru, ufanye ile moja ambayo unaweza. Hii tamaa na kiherehere ndio inakuletea hii shida yote unafanya, unataka ufanye everything Bwana Spika. Unataka ufanye agriculture, unataka ufanye in infrastructure. You cannot do things at vitu yote at one time Bwana Spika. Wacha ingine hata Matiang'i aingie afanye Bwana Spika. Sababu ukitaka ufanye yote sasa, Matiang'i atafanya nini Bwana Spika? So mi naambia William Samoei Ruto, tunajua Kibaki alikuja na VISION 2030, lakini yeye akakuwa mwerevu akafanya moja tu, education. Uhuru akakuja akafanya infrastructure. Wewe niliona wewe ni muungwana, mambo ya agriculture unajua sana. Hata saa hii kuna plenty of food in Kenya, hata it's some affordable. Wewe zingatia na mambo ya chakula. Hii ingine imebaki 2027 tukikutoa Matiang'i amalizie Bwana Spika. Sababu hii ukifanya mingi ndio inasababisha mpaka Gen Z wanakasirika. Gen Z hawaoni, unajua Bwana Spika, Gen Z wako funny. Gen Z ni wao watu wa 2010 si 2009 wanataka vitu ya haraka haraka. Mambo ya technology. Technology William Ruto hajafanya. Ndio unaona watoto wanatusumbua. Sasa hii wanaimba one term, wengine wanaimba two term, ni sababu ya technology. Wanapata incitement kutoka kwa mtandao. So mi naambia Bwana William Samoei Ruto, hatukatai unafanya kazi, lakini wacha hiyo ingine Matiang'i akuja amalizie tafadhali. Bwana Rais, ukifanya kila kitu Wakenya hawawezi kukupenda. Yesu alifanya everything, lakini watu ni wale wale waliua yeye. Sasa wewe ni nani? Wakenya watakugeuka hata ukifanya chochote. Bwana Spika, niende mada.